Ani mochenda misomote.
Hapana kuingia. Sasa kuingia wapi bibi?
Chini hapo.
Mtu anaingiliwa eh?
Mo. Konga mo.
Ah.
Demani nini ningaki na mgeni.
Ali ina bendo me fungola lango. Fungola lango.
Sherehe chamandalala.
Natenda fungola lango.
Chamandalala.
Hivyo Nisebo benyo mwelele mwetano nyumba. Natenda bibi mule hawo oku muola neno mwana. Olane!
Sumutoke.
Hey.
Tokeni huko Mopelepele. Lala meso mampo a.
Niwe na byala boba kumbe na byala eikya.
Lala.
Natenda enda
Gumbafu Malaya.
kila yo beto olane na mboka oyo.
Mamoni nane.
Luli.
Washimona. Nangele. Ango aibo franga ale wo.
Niwe ni mochana.
Ala ogalo miana. Oh.
Sasa Robi, sikia kwanza.
Iye imana kana mata. Kati
Ango ibo franga.
Subiri kwanza baby.
nasema ngale
Sasa
Kaa chini kwanza
iya na
ukumfukuza ataenda wapi?
Ango ibo franga.
sea ya vile vitu vya familia vino.
Anakutesa sana huyo.
Nasema toka nje.
Ango mbona ibo franga ale.
Ola na mboka.
Ola na ono.
Wambe ndama kana matano wayo ngano myana.
Washi wacha vinaloshikana obwela. Wacha vinaloshikana obwela angini ya.
Ola
Ine
na. Namende nakola shike.
I think your laptop ashike.
Eno computer mwila.
Ashike. Come back.
Ola na soya. Soya.
Wacha inangia te. Mambo kila tu
Ni mocha ndukume ni mochi lema.
so oh.
Natenda bi mlango oja kuya mboka.
Yasha. Asante bana ombe.
Ola na.
Ya. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Angolo mwana mi.
Ongeo.
Sasa unamfukuza ende wapi Robi?
Na fukuza ende wapi aone anachokifanya humu ndani. Achole pa eni. Achole pa vile ya mauta.
Shingo ya kata yana sifuta ngola jana. Kata yana.
Bopi, anora kacha no.
Kata ina ne kata yana.
Na ochantu kumbe lema.
Bope na bope kata yana se. Ibi nane. Unoshile shetani, unoshile esa no nyumba. Ndo wetu baba tuwabeyele tu. Wabasatu wale malema yani ile vurugu.
Wambuchile kumbe huyo mutsobe nyini nani machi.
Apa? Ana tosobe anya bechu bose no nyumba. Asobe anya obe nobe machi, asobe anya ile nobe, asobe anya no shemeji wane.
Nisamehe sana mke wangu. Najua nilikukosea sana. Demai yako nafanya vitu vingi sana humu nyumba. Mimi nilikuwa nafikiria ni wewe. Nisamehe sana mamangu. Nilikuwa sijui. Samehe mama.
Mimi nishakusamea na ingekuwa ni kuondoka ningeondokaga zamani sana tu. Lakini nilikuwa nakuachia movie yote wewe unaona. Siloso nakubali. Tuachie na nishakusamea.
Yaani nimejilaumu sana. Asante sana.
Na yangene ni shina onda bina wa fresh ona ntema onda manga mo eta. Nashi onda mwishta ngo kumbatiana kidogo. Nkakela ne byangene moto lolo ondo mwishile na. Asante amaka. Abe chanjibwe sana.
Kwa hiyo ndio hivyo. Watu wanatakiwa wamfuate Kristo. Tole ebo subanya tole. Bino lomba kalwa ya etwe bondi ba yakonea. Kwa sasa sijitaki tena Mbembe mimi. Nashika loa. Kwa sasa niko Tanzania. Na ndio maana sipenda wetu tabakiwa binti kama ni Mbembe. Juu ya Tanzania wangu. Kwa hiyo tukimfuata Mungu wakati ule Zakayo pale kwenye Luka 5 nani 19:5 pale ukishuka. Watu walikuwa wanamkejeli Mungu Yesu pale. Lumbakalo umu wa uchu. Uchu tale ale mwabo be uchu. Yesu akawaambia natafuta wale waliopotea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ibibyo tochange mwene ombe. Kama tumushingana bino lakini pia leti kanisa lena maana lusuku lwaingo munyana no muita. Tale sawa. Nyakiwa benilonge.
Mama Fide.
Mama Fidel. Twayo kanisa isawa tuchange mwene ombe. Siku hizi ni siku za mwisho. Amena.
Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana nitaka leo tuongee hiyo neno ndogo ya Luka kwamba wale wanaotafutwa ni wale wasiomtii Bwana, ndio tunawatafuta ili wamfuate Yesu. Haleluya.
Amen.
So meshi inacho chimbalonge chino chene chene eneo hizi Ila tafadhali sana mchungie chwane siri nikiwa mbondo nenu, ila sipendagi watu wajue, kwa sababu watu wanauawa sana hizi siku. Mimi ni Msonga, ina maana Tanzania. Kwa maana hiyo watu hawatakiwi kuingiliana kimaisha. Kama ni maisha ya kiroho, tuenende huko, tuimizane katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi Zakayo batu bashanji mtenda hanzi. Zakayo Mungu Yesu wa Zakayo ita. Zakayo ule mwabobe. Ah, bobe ka Yesu ngali mwabobe bwana. Lakini siku yenye Zakayo alivyofika kwake, Yesu alivyofika mule mwake, Zakayo akaanza kukiri.
Lolao.
Nitampa nani?
Lolao la kwanza. Alete bila wakyombiwa.
Nyinyi mnamjua?
Ya vile viembe vya wacha bibi.
Na mashangazi kajani.
Abe labi abe anje.
Mnamjua?
Wakyombiwa.
Ya, mawachumbiwa. Maola viembe vya wacha bibi masabu ngano.
Ale muite we.
Ah, achuche.
Ende twangona nose vyala alete bila nto wakyombiwa.
Sisi watu wa Mungu tunaambiwa kutafuta watu kama wale. Hacha nimhubirie ule, nijue shida yake ni nini. Mungu ni wa muhimu sana, sawa?
Ndiyo.
Tumfate Kristo katika maisha, sawa?
Asante. Ndiyo.
Hacha niwaie ule kama na mama ya wewe ndo nakuita wewe. Hello.
Ila hicho njia bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mabegi wapi mama?
Ile historia ya koma ni historia ngumu sana, yaani siwezi nikakuelezea.
Oh, we ni mtu
Mimi ni mtwe tomona makolo bino,
kabisa. Oh, na mimi ni mtu lakini sizoei tena lugha yenu ya asili. Nimeishi sana da, so nazoea sana Kiswahili, vitu kama hivyo. Shida ni nini na mabegi? Nilikuwa natoa neno pale hiyo maeneo hiyo ya wale wajirani nao sijui kama ni wajirani wako, wakasema uliali kama yule kama vile anafukuzwa. Mimi Kibembe sikijuaji sawa, so nikawauliza mnamjua eti hatumjui. Sasa nikaona hapana, Mungu alituma watu kama sisi kuwasaidia nyinyi mliohangaika zaidi. Shida ni nini? Naweza nikakusaidia hata kwa mawazo, si mpaka hela. Sisi tunasaidia kwa mawazo na kuonyesha mtu njia iliyo sahihi. Shida ni nini? Niambie. Mpaka uwe na mizigo unatembea namna hii na unaonekana kabisa, mimi niliona kabisa unafanana na watu wa nyumbani. Ingekuwa ni hao wa huku ningesema hapana, wale labda ni etemo yani kama bangi hivi, vitu kama hivyo. Niambie shida ni nini nikusaidie?
yaani ave kama nitendeni, labda Mungu ndo alikutuma. Maanake hivi niko naendaenda tushikyo nishie kama Mungu ausukumani votu wanjanga uko na nyumba.
Ya nongeni naishi moya sehemu hapo, si maeneo, umeelewa? Kwa hiyo nataka nijue tu kwanza shida ni nini na huku unaenda wapi basi.
Mimi na matatizo mengi sana, yaani nikikuhadisia ni historia ndefu sana, lakini tu naweza nikakuhadisia tu kidogo, kwa sababu ni mengi yenyewe yananikuta nyumbani.
Na ulikuwa unalia wewe.
Yaani ni historia ndefu,
Oh, okay. Niambie hata kwa machache.
yaani ilikuwa hivi ndo hivi
Da, pole sana. Sasa wewe naye, ina maana tabia ya kwao kuwa mbaya ndio isababisha umchukie tu dema hii yako.
nishabilo undewe atuma
Lakini unavyoniambia hapo, sijui kwamba kwao kote wana hali mbovu. Kwa hiyo ulilinganisha ile hali ya kwao na yeye atakuwa na hivyo.
kwa sababu muonekano wake unaonesha ni vile vile natuma na vile usombewe sasa hivi sasa
Ndio kaka yako alikufukuza hauna nguo na wewe ulibadilisha.
na vile anala ile kunda kuna
Kaka yako alikufukuza uende wapi?
ase nitoke tu nitoke mwake niende mimi ndo nikapende kwa shangazi yangu Albani, lakini sina Sina nauli na sijui hata humu hivi nitaenda wapi.
Sasa ono shimo ya sasa ni hivi. Ya nibe mkweli. Nikiuba mbembe, nikiutende mbembe sawa. Ila kwani bila batu. Sawa? Na kwaga na feature juu sipendaji watu kule kwetu wanazoea missionary imani, missionary imani. Juu kazi yangu ni uinjilisti. Sasa sitakagi kujiweka hii kabila yetu bwana mtu wabo ngoma. Sasa uo wa china lobe ushimulinganyo nayo bili.
Maki bibi ni bibi na ochwa sasa to matena bora bibi na omona na bibi watendo luwetu bibi usaidini nauli nosi wachina wane.
Sawa. Mimi naweza nikakusaidia, nimeoa tayari, nina mke. Siwezi kukufikisha kunyumba juu najua akili zenu nyewe mwanamke. Sio weye, lakini mke wangu atazani ulikuwa wangu wa wara. Na hizi Biblia zetu kumbe shimwalo ndabaachana. Si unajua akili za hawa wetu wanawake. So mimi ambacho nitakushauri, kabila la mtu, aidha familia ya mtu sio tabia ya mtu. Unaweza ukaona familia una watu wa hali mbaya, lakini sasa ile hali isije ikaja kwa kila mtu mule ndani. Amena. Kwa hiyo familia ya mtu, aidha kabila la mtu sio ndiyo hali ya mtu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ulivyonipa hiyo story, imeonekana waone yule machana wabe. Yobe ndo mashile na adro ichombao. Wambola bitomanga hano. Mara wa yende falanga mwa nyumba, mara wa eti nongi nalo uchomba. Lakini kwa sababu chambo chako watenda nibo nimetumwa na Mungu na inawezekana ikawa hivyo. Unamwamini Yesu mwenyewe? Ulianza kwamba ni kama Mungu iwatumaine ule, si ndio?
Eh.
Na hivyo hivyo Mungu anakuhitaji maisha yako mpe yeye. Na hii hali ya kuingilia ndoa za watu uiache, sawa? Usije siku nyingine uingilie watu wanaopendana, sijui kaka huyu sio mzuri, huyu ndio mzuri. Kila mtu ana maisha yake. Cha kudhihirisha kwamba kila mtu ana maisha yake ni hiki, umefukuzwa, amebaki na maisha yake mle ndani. Na kule kwa shangazi kwenye utaenda ni shangazi yako, si ndio?
Eh.
Uende utulie, na kama utapata bwana uolewe na wewe uanze maisha yako, sawa? Unaelewa? Tena narudilia, ubile batu shichuba mbembe.
Sawa.
Missionary Imani ni Mtanzania.
Nitasema.
Licha kwamba lugha ya Kitanzania ni kama na nani. Funga macho ni kuombea. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ni kweli uliniletea huyu mtu ili apite mikononi mwangu nimweke mahali salama. Naye amekiri kosa kwamba amekukosea wewe, kwanza kuingilia ndoa ya watu, pili ameona haifai kujaji mtu na hujui ndani mwake kukoje. Hivyo Yesu namuweka mikononi mwako, nenda ukamsamehe dhambi zake, naye ameahidi kukufuata maisha yake yote. Nina kadala 200 hapa, nitampa nako ili aende kubukio tiketi ya basi ayeneyo mpaka wa Albani wa jina lake. Kwa jina la Yesu nasafisha njia yake au lebengene, lakini pia akifika kule aishi salama na shangazi yake. Hii pepo tunaikomesha. Yeyote ana hii hali ya kutaka kuvuruga ndoa ambayo si yake, kwa jina la Yesu aache hiyo tabia. Wawili wakipendana waache waendane, haujui walikoanzia, haujui Mungu amewaunganishaje. Mungu atubariki sote. Amen.
Ah.
Uache hiyo hali. Sawa? Nipe zele yako. Unaitwa nani? Weka namba yako. Uache hiyo hali ya kuingilia vitu sio vyako. Tabia ya mtu sio familia ya mtu, sio ndio tabia ya mtu. Kama familia ilikuwa mbaya, unaitwa nani?
Ni
Nani?
apendeki.
Mbona hapa kuna kuja na Lea? Apendeki Lea? Ni nani tena? Apendeki na nani?
Hiyo hiyo hiyo.
Apendeki Lea. Okay. Sawa. Kwa hiyo huko nimekutumia $200, utaiangalia. Ulisema inazima?
Eh, nitaenda kuchaji.
Yes. Nafikiri Juni zele inaenda moja kwa moja.
Hauna chaji hapo?
Chaji sina. Kadi ya benki unayo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo utajitahidi utabuki hata pale kwa njia ya kadi na Mungu akufikishe salama.
No. Sawa, nashukuru sana.
Rudilia Mungu wako, sawa?
Sawa.
Usifuatilie maisha ya wengine. Fuate Mungu wako, tii Yesu Kristo. Anatafuta watu kama nyinyi ambao labda mmejipoteza, sawa? Utasalimia shangazi, umwambie misioneri Imani amekusalimia, niko hapa Buffalo.
Sawa.
Kazi yangu ni kutangaza habari njema kwa wale ambao wanakataa kwenda makanisani ili niwafuatie. Kuna wanaokusukwa, tunaona kama wale pale walikuwa wanasukwa, wengine wanao na ni Mungu mwenyewe, sisi ndo tunatafuta wale watu. Kwa hiyo uende salama, ubuki tiketi, ona chichila chicho hivyo ikone na mwenyewe, uende kwa shanga, sawa
Sawa. Nashukuru sana. Sawa. Hapana. Sawa. Mungu akubariki.
sawa, uende hapana, bora watu kama ni mbembe huyu.
Shibwele.
Mimi niko Tanzania, sawa?
Eh.
Wada, uende sawa?
Mwende vizuri.
Sawa. Uambie watu niko Tanzania wada.
Sawa.
Sijui kibembe.
Mungu akubariki.